Tusipojitokeza kuchukua fursa hizi, katiba ya nchi yetu inaruhusu raia wa Tanzania kuishi eneo lolote lile ili mradi avunji sheria. Tutapata Watanzania wengine wataingia mkoa wa Pwani, watalima miwa, watalima miogo, alafu tutabaki tunalalamika. Niombe wataalamu wetu tuwasaidie watu hawa. Itaendelea kuboresha sera za kilimo. Serikali itaendelea kufanya jukumu lake kwa kuhakikisha kwamba watafiti wanapata utaalamu mzuri, kuweka mazingira bora kabisa. Lakini lazima tuseme serikali ni moja. Watafiti mnafanya kazi yenu, wataalamu wa kilimo wanafanya kazi yao, na wenye jukumu la kutafuta masoko ya mazao lazima kufanya majukumu yao.
Shughuli zote hizi sisi kama TARI tunaishukuru kwanza serikali yetu kwa sababu imekuwa inatusapoti, lakini na wadau ambao wako kwenye zao la miwa ambao pia wanagharamia hizi shughuli zetu. Tunatambua tafiti ni gharama, lakini sisi kama TARI hatuangalii hizo gharama tunapozalisha na kuzipeleka kwa wakulima, kwa sababu mwisho wa siku tunaifanya kama kutoa huduma. Wakulima wetu watokane na kilimo cha mazoea waende kilimo kibiashara, na wakifanya hivyo uchumi wa mtu mmoja mmoja unaongezeka, lakini mwisho wa siku uchumi wa nchi unaongezeka.
Kwa kuangalia zaidi uzalishaji sasa hivi kwa mwaka huu mpaka hapa tulipofikia, wakati nakaribia kufunga msimu, uzalishaji umekaribia karibia tani 356,000, na hii inatuonyesha kwamba ni ongezeko kubwa ukilinganisha na mwaka jana. Na pia msimu sasa hivi umefungwa, lakini tunakoelekea msimu utafunguliwa na uzalishaji utaendelea.